Akajigeuza mafunda kuchere leo, gari zende huku zirudi huku mpaka ahakikishe leo watu wote kacha
Kuna mwanamke kanampiga mpaka makofi ya matako.
kana sieka ntusukuma kama ile ni kumbi hetusukuma yeye la askari haramu.
Atusukuma gari ina milango, hatupitishi kwenye milango, hatupitisha butini huku na wakati butini kushajaa.
Gari moja hizi ndogo huku nyuma huku kantutia watu 12, sote tunkaliana twapachikizana hivi. Yule asema na hajarudi nyuma, ahakikishe kuwa mpeta hauokotwi. Tutafute kazi tufanye, hatuna siye twafanya hii kazi hii tupate watoto riziki, hatuibi cha mtu,
Saa
Tunataka angalau sare za skuli, skuli
hizi skuli
twataka angalau watoto.
zimfungwa, watoto hawana sare, tunataka sare za skuli.
yafunguliwa, hatuna sare, hawana taneno.
Tuna wenetu wengine hata baba hawana,
Haturuhusiwi kuchuma mikarafuni, walakini ile iangukayo ndio tuiokotayo.
wala baba hawana, shafilo baba zao sasa mama zao, twenda okota mpeta sare za watoto.
Kuna watoto hawana baba, watoto umo majumbani. Leo wantuchukua watu twafika, hatufika watu
Watuzalisha hivi hivi,
Twenda jisaidia basi nyuma askari wako kama wezi vile,
50, twasikotiwa kama tunaiba cha mtu. Sema mtu kama njiani hivyo, hata mikarafuni hawaja.
kama wezi twenda jisaidia askari, kuna askari wawili nyuma
Tusameheni, hatuendi tena. Watu ambia tendeni huko.
watusukuma kama
Wantutia watu 12 ndani ya kigari huku butini huko, watu 12.
kwenye buti tukula 12.
Asema lavishe hivi sasa, nishajua wakilishi washapewa habari nini, lakini mie yote hayo sina habari
Wawakilishi wa bunge
Wote washapigiwa
nayo.
washapewa habari.
simu nasema, lakini sina habari nayo mimi.
Sina habari nayo.
Kwanza watoto kuanzia miaka 5 mpaka 18 wasende na sende shule, kwa maana sisi hatujachukua mtoto hata mmoja, wote tukawacha tukwenda si watu wazima.
Watoto wote tumwacha wetu,
Sasa tushafika kule, wale watoto tushawaacha na si watu wazima, gari mpaka chini ya miguu.
Watoto antufuata tu, kusema ukweli, hatotoka na ushirika. Watoto ni watu hawa wenyewe, akipata mtoto akipata apata nguoye na wewe wafanya mengine yote.
wapata ngalau chupi kabisa.
Wasema si ruhusa, si ruhusa, na watakaye muona kwenye mikarafuu ni nyama yao hicho, huyo tena nyama yao.
Hivi saizi ndasubiriwa ujiwo.
Sie babangu wantuchukua kwa muvi wankwenda tuweka uwanjani, tunka uwanjani
Uwanjani.
Atakayejina miambi wanyanyuka nyanyua uso elekea
juani. Atakaye na mauso nyanyuka.
Watuambia.
huku wehe.
Nyanyuka. Twanyanyuka waja. Tuzungumkwa kama sisi nizi vikombe na nguo zenu zote
Toani vikombe vyenu mokote yavyo. Vinyanyueni juu.
Kanga aliye na kanga endapimwe.
zisasambureni.
Aliona khanga ndiye huyo ndiye atakaye kwenda
Tunzisasambura.
Ndiye anayezalilishwa
pimwa.
Ataka anayekanga tu anayechukua kanga mwenyewe anachukua.
endapimwa.
Khanga hii wakabidi viatu vyetu.
Sababu yoyote kwa kwenda tafuta riziki tu
Riziki yetu ya halali kutumia hii.
ya halali, hatuibi cha mtu. Hapana subutu hata kunyanyua mkono hivi kutoja. Sina pa kwenda, mwambia pita na ukwana mguu, nitakukata mguu na mkono hapa. Jamani nyinyi. Leo wenzetu asanteni sana. Viumbe wenzetu mnaopata juu tuwashukuru sana. Ehe. Waalaikum chini.
Ninamkumbuka kiongozi wetu kama yupo sasa isingefikia maalum.
Ah, yu wapi? Wenzetu ni hata ile ruhusa kwenda jisaidia. Naambia nkojoe hapa.
kama tunaoiba
Poleni sana.
Ah, gari.
tena, lakini ile mara mama kesha
Wewe lakini mnajua nyote tena? Mnajua nyote?
Lakini sasa sako ukiendelea.
Tunajua sote, lakini wengine enda chukuliwa tena, wenda tafutwa tena.
Sasa wengine wenda kuwatwa.
Walioko sasa hivi karafuni.
Yaani ane mpaka kinazini hapa
Sakogendelea
Watu wankuja chukuliwa mpaka hapo Kinazini.
warudiwe wachukuliwa.
Ndio.
Watoto warudiwe wanukimbi.
Mpaka kwetu yeye bisalama.
Aha.
Asema mpaka Konde tunkwenda tuwakamata watu.
yule mara ya pili tunakwenda jisaidia pale chooni, ni askari asema mtu kuokota mpeta ntatizo la kwa
Hawajapiga lakini
Wanawapiga kama vile kufanya ukaribu
nyote mchukuliwe muje mwikwe
ukaidi
kidogo kupita huku kanti ya watu 12
hapa twenzetu.
Yo.
kwenye buti hiyo gari inayotuchukua butini tu yule
Huyo ndiye alikuwa na hasira huyo, kankuja tutwa jikoni kwa tushajitaja
Bado mchoto ile mejiko bado wao kwenda jitia kunywa fanya uji atakauza.
bado kidogo tuanguka kwenye dishi zao
Watu wakijitia
tena
Kwenda jitia papo huku joto huku joto.
chooni wakatolewa.
Wao hapo wa sasa hivi tokani.
Nasikia leo mpaka nyumbani mwangiliwa.
mpaka ndani ya
Sete kuwa ndani ya nyumba.
wale mara moja latupese waleta ajali wale, maana wasimama magari tayari huna pa
Wakijitia ndani wale wenyewe mule ndani watoweni hawa hawa hawa.
Sewa kuja tusimamisha gari kama hapa hapo.
kukimbilia, gari zinjiani ziuhaguni.
Alafu isitoshe haikuja na dipenda
Sisi twatembea vile.
Haya.
wakuja nano hatupu.
Wankuja hizi ndogo ndogo.
Leo.
Walizokuwa nazo.
Kwa kuwa wanywe wakichukua zile tutakimbia
Hii gari tizama. Wankuja simama vipi? Hii gari hungu wantu.
miguu.
Na gari moja ikuja chini ya guu hapo.
Wanapotusimamia hapo. Gari hii miguu yetu hii.
Nini?
Sasa twajitia majumbani kwa Allahu
Wamwangia umu.
Mule majumbani kwa zatolewa, watoto wako
akbar.
Ndio.
zatolewa chooni.
Wallahi saa nyingine tutacheka mitihani ya dunia.
Tokani, tokani.
Ndo ndo
Mtu inayonkuta.
Maana kazi yenu kutuibia karafuu zetu.
Tokani tokani wenye nyumba wale watu wa taifu. Tokani tokani ndio wanaotuchangia watu wa taifu wote. Wasema muhakikishe kuwa hawatakuja huku kwa kuzinga samaki au chengine. Watakaa
Sasa na misafara mia pale penye dirisha na
Newajua mnaenda nisengia.
Simu.
Na katikati. Tunakuja kama mkono mama enda wapi? Twende huku.
Kama iliyokuwa ni wahalifu. Na baada ya kufika huko hivyo kuachilia kwako wengine wakiwapiga mabakora.
Wengine watu ndani ya majumba, atoke ndani ya nyumba bakora. Na saa 9 wasema watahakikisha kwamba wote walio bondeni wangwashika.
Wangwashika.
Sasa je, wakiwashika jioni
watawafanya vipi na watawapeleka wapi?
Na akiwapeleka wete jioni saa 9 takiwaachilia ni usiku. Watoto wanawake wadogo,
wengine hivi sasa wana wao hawajuliwa pahala gani.
Kama ni kuwazuia ilikuwa watumie busara.
Ewa.
Watumie busara. Kama walivyo wakitumia wakati wa kutulipa maji hapa. Wakipita na gari hapa wilaya nzima hii. Siku ya Jumapili atakaye mfereji wake uwepo aike pesa, akiondoka kashaika malipo. Hajaika hivyo akija mfereji haupo. Ilikuwa tuwajitayarisha. Sasa na hili ingepita jamani, kuanzia umri kadhaa watoto wasende mpeta, wasende mpeta. Na ifikapo muda fulani basi watachukuliwa hatua za kisheria. Ni ndio vipi atakayeleta lawama tena?
Sasa kulingana na hali hayo ilikuwa ni kuwa lawama ingekuwa haipo.
Taarifa hatuna ya se wazazi.
Na wakati huo mali ya kwetu si mali yetu
mali yetu, taifu, watu taifu kama wana mashamba watatu sio 10. Wahesabika twatupa.
Sasa
kuanzia Mwalimu Ali Rubea mpaka akalifika mie pale. Hapa mtu atafuta mmoja hapo kati yake.
Watu wa kaskazini tu na watu wa kusini na kuyuko mkuu wangu kama huku kusi kaskazini na hawajazuia mpaka ili maliza zao la karafuu.
Na ndilo kubwa.
Na ndilo kubwa zaidi. Hawajazuia huku kwetu sie.
Iki bado wanalindwa wao kuokota mpeta.
Kulingana na hali ilivyo sasa Watudhalilisha.
kwenye mashamba ya watu. Wambwa kankula jongoo lakini si kweli haionekana ni kula jongoo. Hayo.
Lakini sasa kwetu si watudhalilisha.
Mama. Hizo bakora hizo vipi?
Sitakwenda. Hebu ngombe wapi watu wasema wapigwe? Sitakwenda. Afanyweje? Ikaivionekane watoto vizuri.
Na hivyo wasemaje ikifika sasa 9 wala tena.
Uwa wete auwa mabondeni. Bwetashaachiliwa.
Wawete washarudi.
Mijiweni haipelekwa.
Tena wala robeti hongo
Halafu warudisha tena wete.
Wale si walikuwa kutoka njiani.
Wakuokota wale.
Nani? Sasa wamfika kwa Hamadi Zaharani wampinda wandulishwa.
Warudishwa.
Hada mchukua mtu kashirika huko hapo hapo mkono kusimama la
Wale watu walionao.
Alafu nashangaa watoto hawa watu hakika masuala kama ile Afrika. Kuja Hadija akaweta hapa naambiwa hapo siku. Au nyumba kama kubwa.
Kukuona mbali hatika michini, michini.
Halafu
Kankuja.
Pole.